Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
You need to pray
Unatakiwa uombe.
Yes.
to cancel demonic food.
Futa vyakula vya kipepo.
Yes, Daddy.
There is something is bothering you spiritually.
Kuna kitu kinakusumbua sana rohoni.
Food.
Chakula.
Yes, Daddy.
Food.
Chakula.
Yes, Daddy.
This is a door of devil to attack your spiritual life.
Huo ndio mlango wa shetani kushambulia maisha yako ya rohoni.
Yes, Daddy.
I see something feeding you spiritually.
Ninaona kuna kitu kinakulisha kiroho na unakataa
And you are refusing it.
Yes, Daddy.
About food.
kwa habari ya chakula.
Sometimes you may see yourself sleeping, but you see somebody's coming to pick the food.
Wakati mwingine unaweza kujiona umelala, unaona kuna mtu anakuletea chakula, anakulisha chakula,
Yes, Daddy.
And you just wake up.
na unashtuka, unaamka, unaanza kuomba.
You start praying. You need to pray against the food spiritually.
Unatakiwa uombe kinyume cha chakula cha kiroho.
Yes, Daddy. Thank you.
Pray about it.
Omba.
You need to pray about it.
Thank you.
Omba kwa habari ya hilo.
Thank you.
Work on it from Monday. Because I'm seeing it.
Lifanyie kazi, kwa sababu naona.
Because I see the food eating. I see something. I see somebody giving a food spiritually.
Kwa sababu naona kuna mtu anakupa chakula kiroho na ikatokea kimwili
And it happened physical.
Yes, Daddy.
And I saw the stomach starting hitting you.
na tumbo likaanza kukuuma.
Yes, Daddy.
So be careful
Kwa hiyo uwe makini
when you pray.
unapoomba.
You need to cancel any kind of demonic food spiritually.
Futa kila chakula cha kiroho cha kipepo katika ulimwengu wa roho,
Yes.
Because this thing is not good.
kwa sababu hichi kitu sio kizuri.
Yes, Daddy.
It's not good.
Sio kizuri.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
It's not good.
Sio kizuri.
It's not good.
Sio kizuri.
Pray about it.
Omba kwa habari ya jambo hilo,
Because I'm seeing something is going to come, it's not good for you.
kwa sababu naona kuna kitu kinakuja kwako ambacho sio kizuri.
Yes, Daddy.
So we are Christian.
Kwa hiyo sisi ni Wakristo,
God is reviewing us.
Mungu anatufunulia,
I pray against this because God, He loves us. He loves enough to protect us.
kwa sababu Mungu anatupenda kiasi cha kutosha kutulinda.
There are some things I may pray for you.
Kuna vitu naweza nikakuombea,
There are some things God is giving you
kuna vitu Mungu anakupa utayari wa kuomba.
the willingness to pray. Why do I mean?
Namaanisha nini?
God, He did not send Jonah
Mungu hakumtuma Yona Ninawi
to Nineveh to pray for that nation, but to deliver the message.
aliombee lile taifa, bali ni kuwasilisha tu ujumbe.
To pray for them.
Je, alimtuma kawaombee?
No.
Hapana.
God did not send Jonah to Nineveh to pray for them.
Mungu hakumtuma Yona Ninawi kuwaombea.
He sent him to them
Alimtuma kwao ili awaambie
to tell them that you need to pray.
kwamba mnatakiwa muombe,
You have sinned against God.
mmemtenda Mungu dhambi.
So this message is coming to you.
Kwa hiyo ujumbe huu unakuja kwako,
You need to pray to be against this door that devil want to use.
uombe kinyume cha mlango ambao shetani anataka kuutumia.
Why God is saying? Because you're a Christian.
Kwa nini Mungu amesema hivyo? Kwa sababu wewe ni Mkristo.
So he's showing you what is coming.
Kwa hiyo anakuonyesha kinachokuja.
Pray.
Omba, maanisha kwenye maombi yako.
Mean in your prayer.
Yes, Daddy.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.